Dada, Simba hii ambayo tumeiona kwenye African Football League imedraw uwanja wa Mkapa na timu kubwa sana ambayo iko kwenye klasi ya juu sana, Al Ahly, ambayo ni mabingwa muda wote kwenye mashindano ya CAF, lakini pia tumeiona pia kwenye mechi kadhaa ambayo imekuwa sio Simba ile ambayo watu walikuwa wakiitizama na kuona kwamba ni timu ambayo haitofanya vizuri sana. Ni kitu gani ambacho wewe kinakufanya uamini kwamba siku ya Jumapili Simba hii ambayo imecheza African Football League itakwenda kufungwa na Yanga? Simba hii ambayo imetoa draw nyumbani na ugenini dhidi ya timu kubwa Al Ahly inakwenda kupoteza mbele ya Yanga. Nini hasa ambacho kinakupa huo uhakika wa ushindi?
Kwanza nataka nikukumbushe tu, tusiongelee tu kwanza mechi ya Simba na Al Ahly. Tunaiongelea mechi ya Yanga dhidi ya El Merreikh kuanzia kule Rwanda tukaja kumalizia hapa Tanzania. El Merreikh ambao tulikuwa tumepangiwa nao, kiukweli wakati tumepangiwa na El Merreikh ili kuingia hatua ya makundi, tuliona kwamba ni timu ngumu sana kwa sababu historia ilikuwa inambeba El Merreikh. El Merreikh ni kati ya timu ambayo ilikuwa ina uzoefu sana katika hatua ya kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo sisi Yanga for the first time tunapangiwa El Merreikh. Kweli tulikuwa na ile hofu, hata kusema uongo. Lakini baada ya kukutana na El Merreikh, ni El Merreikh ambayo tayari imeshachoka. El Merreikh ambayo ina wachezaji ambao tayari walishapoteza nini quality, lakini ni timu ambayo ilikuwa inabebwa na historia. Ndio ninarudi katika mchezo dhidi ya Simba na Al Ahly. Al Ahly ambao tunaiongelea ni Al Ahly ambao tayari wana wachezaji wameshaitumikia timu almost 5 years, 5 season wako ndani ya Al Ahly. Kwa hiyo ni wachezaji ambao hawawezi kugain new skills while bado wako pale Al Ahly. Kwa hiyo wameenda kukutana na vibonde wenzio. Yaani walipopata mfereji ilibidi wamwage taka ili zile taka ziende na maji machafu. Kwa hiyo mimi siendi kuiongelea Simba iliyokutana na Al Ahly. Al Ahly anaruhusu goli kwake na anashangilia.
Lakini mimi naomba nikukumbushe kitu kimoja tu. Al Ahly ambayo unazungumzia ndio mabingwa wa CAF Champions League.
Sijakataa. Al Ahly tunaowazungumzia ni mabingwa wa CAF, lakini nakuja kukuambia quality ya wachezaji waliokuwa nao. Ukiangalia maigizo mapya Al Ahly ni wachezaji wanne tu, the rest waliobaki ni wamecheza more than 3 season ndani ya Al Ahly. Kwa mimi siwezi nikaongelea huo mchezo, mechi ambayo mimi naweza nikaijaji alafu ukaniuliza afu naenda kuingia na Simba aina gani, niulize mechi ya Simba dhidi ya Singida alafu nikwambie kwamba mimi naenda kumfunga Simba.
Unafikiri Al Ahly kudraw Simba inakupa uhalali wa wewe kumfunga Simba siku ya Jumapili?
Mimi naenda kumfunga Simba bila kuangalia michezo yake nyuma, amecheza na nani, kashinda kwa style gani, au amefuzu style nyingine kwa style gani. Mimi naenda kumpasua Simba na kikosi chake dhaifu alichokuwa nacho.
Umuogope Simba ambaye amemfunga Ihefu, ambaye Ihefu amekufunga karibia mara mbili kule Mbeya, au unafikiri?
Siogopi Simba ambao amemfunga Ihefu baada ya kuona kwamba amezidiwa, ikabidi ile silaha tunasemaga jiwe alolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, ambaye ni General Moses Phiri. Alikuwa ni jiwe ambalo lilikataliwa, ila ndio jiwe ambalo limeenda kuwapa furaha dhidi ya Ihefu. Just imagine angekuwa Phiri hayuko sababu ile mechi ilikuwa inaisha draw. Yaani ni ukweli, wao wenyewe wanakubali ile mechi ilikuwa inaenda kuisha draw, lakini huyo huyo Phiri wanaomkataa ndio Phiri ameenda kuwapa furaha dhidi ya Ihefu. Watu wanasema Phiri, kwa nini tunaongea no, tunaongea yani tusiongee, ngoja niwaambie tusiongee kwa sababu tuko Simba na Yanga.
Nani amemkataa Phiri? Nani amemkataa Phiri?
Tunaongea football facts. Umeelewa eh? Mimi naambia watu kila siku, katika forward ambaye amebaki pale Simba ana faida muda wowote. Akiingia anaenda kuswitch mchezo, ni Moses Phiri peke yake.
Je, tunataka tujue nani amemkataa Phiri.
Umeelewa eh? Ukitaka kuleta hiyo unaleta bato. Nyie wenyewe baada ya michezo
Feri.
Okay, nitarudi kwako, nitarudi kwako.
wakitoka. No, nataka niweke clear.
Huyo Feri wapi?
Nataka niweke clear. Huyu dada anaweza akasema anaongea kiushabiki. Umeelewa?
Hamna, sio swala.
Anaongea na miemko ya kishabiki.
Mimi ni shabiki.
Lakini nasemaje?
Mimi ni shabiki, lazima nisimame nafasi ya shabiki.
Sawa, nasemaje?
Ishu kwamba nani aliyekiri kwamba Phiri hatumtaki?
Wao baada ya mechi kuisha, Phiri akiwa hajapangwa, maneno anakuaga ni mengi. Nyie wenyewe mashahidi. Why not Phiri hajacheza? Kwa nini kocha hajampanga? Hatujawahi kuingilia maamuzi ya kocha. Lakini tunatakiwa sisi kama mashabiki wa Tanzania, kila loko ndani ya kikosi tunatakiwa tumbless. Hivyo tu.
Unamkubali sana Phiri?
For Maisa ni best forward kwangu.
Kuna taarifa za chini zinasema kuwa huenda dirisha dogo la usajili Januari akajiunga na Yanga kutokana na Simba kutokupata nafasi ya kucheza siku za hivi karibuni. Vipi, uko tayari kumpokea?
Kama mimi niko tayari 100% naweza ngampokea Phiri kwa sababu tunatakiwa kujua kwamba wao wamekuja, mpira ni sehemu yao ya maisha, ni ajira yao ya kudumu.
Hawana chochote cha kufanya, labda tu wajiinvest kwenye vitu vidogo, lakini ajira yao ya kudumu ni mpira. Kwa hiyo once ikitokea chance anakuja Yanga, mimi ni mtu wa kwanza kumpokea Moses Phiri. Ni mchezaji ambaye anajua, ni mchezaji ambaye anatumia akili sana. Huwezi kumfananisha Phiri na Onana.
Okay, na kwako Sako. E bwana, Simba hii ambayo watu wanainadi na kusema ni Simba mbovu, si umeelewa? Ni Simba ambayo haina kiwango ambacho kinastahili labda kucheza na Yanga, na Yanga hii ambayo inasifiwa kuwa ni Yanga bora sana kwa hivi sasa. Unafikiri Simba wana asilimia ngapi ya kwenda kushinda kwenye mchezo huu?
Labda mimi nikwambie tu jambo moja kwamba Simba imecheza na baba wa mpira namba moja hapa barani Afrika, Al Ahly. Al Ahly tarehe 20 nimetoka naye suluhu ya 2-2, tarehe 24 nimetoka naye suluhu ya 1-1. Hebu angalia ni timu.